ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! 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 Mimi na Zanzibar! Zanzibar na mimi! ZanzibarMpya! Sasa nimefurahi, piga makofi hapa. Asante. Sasa nafikiri tumeamka kidogo. Ndugu mwenyekiti wa chama taifa, ndugu mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa kichama Kaskazini A, mwenyeji wetu, ndugu katibu wa idara ya organization, mjumbe wa bodi ya wadhamini, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, na vile vile nadhani kwa sababu tunahusisha mikoa miwili, nitambue mwenyekiti wa chama chetu mkoa wa Kaskazini B na makatibu wao na viongozi wote mliokuweko hapa, itifaki nimeizingatia. Asalamu alaikum. Ndugu mwenyekiti, naomba nianze kwa kumshukuru muumba wetu Mwenyezi Mungu mtukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye siku hii ya leo tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2024 katuamsha tukiwa hai na wazima, akaturuzuku neema ya afya na taufiki ya kutuwezesha tukafika hapa Mkokotoni. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sala na salamu zimshukie mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Pia niwashukuru na nyinyi nyote kwa kuacha shughuli zenu na mkaitikia wito wa chama chenu, mkaupendezesha ukumbi namna ulivyopendeza hapa. Asanteni sana. Ndugu zangu, ziara hii ni mwendelezo wa ziara kama hii ambayo tulianza katika kisiwa cha Pemba. Tulikuweko Pemba na tukakutana na viongozi wa mikoa yote minne ya kichama, na ziara ilifana sana. Pemba ilituonesha kwamba bado iko imara katika safari ya ukombozi wa Zanzibar. Nadhani mwenyekiti, mwisho tutatizama, tushindanishe, tutoe max. Tutaona kwamba kaskazini mcha tutaipima kaskazini inaweza kuchuana na Pemba. Mnaweza? Mnaweza? Asante. Leo na kwa heshima ya kaskazini tumekuja kuanza Kaskazini Unguja. Nasema kwa heshima ya kaskazini, nyie si wageni na ujumbe wangu siku zote kwamba Katika walimu wa siasa za mapenzi ya nchi hakuna katika visiwa hivi wa kuwashinda Kaskazini Unguja. Mimi ni mwanafunzi mzuri wa historia, na nyie mnajua ni mwanafunzi mzuri wa historia, nashukuru. Na historia iko niliyosoma vitabuni, lakini katika hekima na busara nilopewa na wazee wangu mapema sana, ambayo mpaka kesho naitumia, ni kwamba historia ya Zanzibar usitegemee vitabu peke yake, ni lazima ukae na wazee. Na katika jambo ninalojifaharisha, mwenyekiti, nashukuru kwa umri wangu nilivyoanza harakati, nilikuwa nazungumza na wazee wa mirengo yote ya siasa hizo zilizopita, sababu sikutaka mmoja akasema akajivutia kwake, lakini wote hao wa mirengo yote wanakubali historia ambayo ya masimulizi, lakini pia imethibitishwa kwa maandishi kwamba chachu ya uzalendo wa Zanzibar mbegu yake ilipandwa Kaskazini Unguja. Ukizungumzia dola ya Zinji, mpo wakati huo hakukuitwa Zanzibar wala Zanzibar haijakuwepo, ikiitwa dola ya Zinji, ambayo Zinji ndio ilozaa Zanzibar na baadaye ikazaa Zanzibar. Hiyo dola ya Zinji ukizungumzia, unaizungumzia Kaskazini Unguja, na alama zake zimebaki. Ukienda kisiwani Tumbatu utakwenda, huwezi kusema umefika Tumbatu kama hujafika Makutani. Na sisi wengine tumekwenda mpaka kutabaruku tukasali Makutani, kwamba hapa ni pahala penye kuashiria utukufu wa visiwa hivi, hata kama imebakia magofu. Ukizungumzia watawala wa asili wa nchi hii walioanza kutambulika kimataifa, nasikiza vizuri, sio kitaifa wala si katika ukanda huu, waliotambulika kimataifa ni mtawala anaitwa Yusuf bin Ibrahim al-Alawi, karne ya 10, makao makuu yake Tumbatu, Kaskazini Unguja. Na hiyo wazee wanafahamu. Ukitajiwa mtu akaishia na Alawi, wanajua maana yake nini, ni sharifu. Watawala wa nchi walikuwa masharifu. Na hiyo ndio hivyo hivyo ukienda ukiufuata ukoo wa Mwinyi Mkuu ambaye alikuwa mjini na kusini Unguja, baadaye akahamia Dunga. Ukienda ukilifuata jina lake ni Ahmed bin Muhammad bin Hassan al-Alawi. Sasa unapozungumza karne ya 10 ukagundua kwamba tayari una mtawala na ana kasri ya haja na anatambulika kimataifa, ujue dola ya Zinji si ya kuichezea, na jeuri yake ni kaskazini ya Unguja. Na wengine hawajui, sababu kama alivyosema, nafikiri sema Mcha alipokuwa anazungumza hapa kuhusu watoto, vijana, wanafunzi kujua historia. Pale iliposimamishwa Beit el Ajaib mjini, historia ya mapokeo na ya maandishi inakwambia pale yalikuweko kwanza kasri zama hizo za zama ya Mwana Fatima, asili yake kaskazini Unguja. Kwa hivyo usifikiri ilikuwa bahati mbaya tu au kulala kuamka. Alipokuja Said Barghash akaamua kujenga palace. Wazee wa zamani walikuwa na siri zao, kwa nini ikajengwa pale.
Lakini ukiufuata mstari wa historia unakuelesha wapi? Kaskazini Unguja. Lakini wacha hayo. Katika vuguvugu la kudai uhuru, lakini kabla ya kudai uhuru walikuja Wareno hapo kuanzia mwaka 1501 wakaleta ufisadi mkubwa katika dola ya Zinji. Na dola ya Zinji tunayozungumza wakati huo si dola ya visiwa viwili, ni visiwa viwili na ukanda mzima wa mwambao wa Afrika Mashariki. Ulikuwa unaanzia Kismayu Somalia, unakwenda mpaka Sofala Msumbiji. Yote ilikuwa dola ya Zinji. Wakati fulani makao makuu ya utawala yakawa Kilwa, lakini sehemu ya dola ya Zinji. Na utukufu wake mkubwa. Mwaka mmoja nilikwenda Afrika Kusini, uwanja wa ndege pale, nikakuta kitabu kinaitwa The Fortunes of Africa, kimeandikwa na mwandishi anaitwa Martin Meredith, maarufu. Aliandika kitabu The State of Africa, kikapata umaarufu sana. Ule umaarufu wake ukamraghibisha kile cha The State of Africa kinazungumzia hali ya Afrika ilivyo hivi sasa. Yeye akaamua kwenda kuandika sasa mizizi ya historia ya Afrika, ndio hicho alichokiita The Fortunes of Africa. Kitabu kinazungumzia bara zima la Afrika na nacho mpaka leo, lakini ndani yake chapters, kwa Kiswahili cha zamani tukisema milango ya vitabu vile, kama kitabu cha Barzanji kinavyo milango, basi na vitabu hivi zamani chapter, siku hizi imekuwa kama wengine wanasema sura, lakini zamani wazee wakiita milango. Ndani yake mna sura mbili au milango miwili inahusu Zanzibar. Fikirieni kitabu kinachozungumzia bara la Afrika lilivyokuwa kubwa na historia yake, lakini Zanzibar hii ikawa ina milango miwili, sura mbili ndani ya kitabu kile. Ya kwanza inaitwa The Land of Zinj, ardhi ya Zinj, ndio hiyo dola ya Zinj, na mwingine inaitwa The Tunes of Zanzibar. Tunes sijui nisemeje, labda naweza ukasema sauti, lakini sauti zile zinatokana na nyimbo ya Zanzibar. Na hii imetokana na nini? Kuna ule usemi wa asili kwamba tarumbeta ikipulizwa Zanzibar wanademka walio maziwa makuu bara. Wazungu walisema when one pipes in Zanzibar they dance on the lakes. Kwa hivyo hizo tunes ndio. Sasa nayasema haya kwa sababu gani? Hivyo ndivyo ilivyokuwa Zanzibar. Kwa hivyo walipoona duniani huko mabeberu nguvu ya visiwa hivi, ndiyo hiyo iliyokuja Mreno akaja kutaka kufisidi hapo kwa miaka 200 kuanzia 1501 mpaka 1699, Wareno wanawabughudhi wakiwafisidi wenyeji wa eneo hili, lakini wenyeji hawajakubali, wakapambana, lakini nguvu zao za kijeshi zilikuwa dhaifu. Walipoamua kufunga safari baada ya Mreno kufurushwa Oman, kwamba ndugu zetu hawa waje watusaidie ukombozi, katika ujumbe uliotoka kuwakilisha dola ya Zinji ni watu wa kaskazini Unguja waliokwenda Oman kuambia njooni mtusaidie kumtoa Mreno katika ardhi zetu. Nasema huwezi kuizungumza historia bila ya kuizungumza kaskazini Unguja. Watumbatu, maana zamani ukisema Watumbatu, Watumbatu sio watu wa kisiwa cha Tumbatu, watu wote wa eneo la kaskazini Unguja wakiitwa Watumbatu kwa sababu ndio asili yao. Sasa niunganishe pale nilipotaka kupaacha kwamba na ilipokuja harakati za kujitoa katika ukoloni wa Mngereza, kwa mara nyingine tena Wazee wa kaskazini wakashika bendera ya ukombozi. Kwa hiyo tusema kaskazini haihitaji kuamshwa, inahitaji kukumbushwa tu. Maana binadamu kwa kawaida mara nyingine hughafilika, na kama alivyosema mwenyekiti wa mkoa, hasa vijana wetu wengine hawayajui haya. Na siku hizi kumeanzishwa madarasa ya itikadi huko kwenda kufundishwa upumbavu wa uongo. Kwa hiyo nasema tunapokuja kaskazini tunaipa heshima yake kwa sababu inastahiki heshima hiyo. Na vuguvugu hili ndio tupataka kuunganisha hapo. Vuguvugu hili tunaloendelea nalo, kama hamjui siri yake nawaambia leo, maana sisi wengine tulipata bahati ya kuambiwa. Walomfuata Maalim Seif akiwa waziri kiongozi wakamwambia ushateuliwa hapo, lakini hujafika, tuna kazi yetu. Ni wazee wa Tumbatu kutoka kaskazini Unguja. Haya katuhadithia Maalim Seif wenyewe, au sio? Siku moja tumemuuliza, alikuwa na vuguvugu hili kaanza nalo kabla hajawa waziri kiongozi, lakini lilikuwa la baadhi ya watu waliotoka.
Hadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.
Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.
Ahadi ya chetu chama mpya Zanzibar twaunga, umma wote uko nyuma, moja liwe letu tunda, mamlaka tasimama, hilo halitatushinda. Ahadi.
Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie. Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu